Haiwezekani kabisa afanye huduma alafu kwenye majambazi yumo, hataki kutoa zaka, haiwezekani. Kwa hiyo tukawaita wale waimbaji. Mimi kanisani ni mzee wa kanisa ambaye ni mlezi wa praise. Mimi ni mlezi wa praise. Kwa hiyo ni mlezi wa masuala ya kusifu na kuabudu. Mimi ni mlezi, mzee wa kanisa ambaye nasimamia masuala ya sifa yote, kwaya, sifa. Kwa hiyo wakaitwa ili wasaidike, ili waponywe, wabadilike. Tukawaita, tukawasaidia ili wabadilike, waache, wakutane na Mungu wao. Kwa sababu mchungaji, tunaweza tukawa tupo kanisani kweli, tuna kwaya nzuri, tuna waimbaji wazuri, lakini hao hao magonjwa hayaishi, hao hao mikosi haiishi, hao hao tunaruka ruka hapa sana, tunaimba vizuri, lakini hao hao misukosuko haichoki. Tunakuja kanisani kweli kumtafuta Bwana kweli, lakini kuna kanuni ambazo tunatakiwa tuzifanye ili tuweze kumwona Mungu akitusaidia. Wapendwa, mimi hapa ninayewaambia hapa, mimi siongei labda nataka hela au nataka nini, hapana. Na hata kanisani mimi wanajua, mimi nikiwa kanisani sivyo ambavyo nilikuwa nawaeleza kanisani kwetu kule siku moja, nikaambia mimi hapa mnione hivi, mimi nikiwa ofisini, hata kuniona tu ofisini sio rahisi, kwa sababu utaulizwa sana kila unapopita watu wanauliza unataka kumuona nani, unataka kwenda, una shida gani? Una shida, tueleze una shida gani? Lakini tunaporudi kwenye mambo ya Mungu lazima tueleze ukweli. Lazima tueleze ukweli ili tupone, ili Bwana atufungue, ili Bwana atusaidie. Lazima tueleze ukweli, kwa sababu itakuwa haina faida kama tutashindwa kuelewa hali halisi, kama tutashindwa Mungu anasema na sisi tunaogopa kusema. Kwa hiyo naomba Bwana azidi kutusaidia kwa huu muda mfupi, na malizia malizia hapa ili tuweze kuelewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa jana tuliangalia kuhusu sadaka. Nikasema neno moja, sadaka inaongea. Sadaka inaongea. Lakini mzee wa kanisa akaeleza sadaka inavyoongea. Kwa hiyo nitampa aeleze kwa kifupi, lakini tutaangalia pia leo umuhimu au faida za ibada, umuhimu na faida za ibada. Kwa hiyo sadaka zinaongea. Karibu mzee wa kanisa. Sadaka inaongea. Naomba utushuhudie sadaka inaongeaje?
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Sadaka inaongea kwa sababu mimi nilikuwa nimelala siku hiyo usiku kabisa wa manane, nilikuwa ninaumwa wakati huo, kifua kimenibana vibaya, siwezi hata kulala, yani kila nasikia bana. Nimekaa kitandani, nasikia kuna sauti mbili zinabishana, huyu mtu tunamtaka. Nyingine nasema kwamba haiwezekani kwa sababu sadaka yake inamlilia. Nikawa nasikiza sauti, nikawa sielewi hiki ni kitu gani, au ni mawazo yangu, kwa sababu ninaumwa, ngoja nihame kitandani. Nikahama kitandani, nikaenda sebuleni, nikakaa kwenye kochi.
Nimekaa pale kwenye kochi nikaa kama vile kausingizi kamepita, kwa sababu nipate sehemu ya kuegamia kitandani, kwa nimeshindwa kulala, nikawa nimepitiwa na kausingizi kidogo, nikaletewa kama nani TV fulani, likaja basi lina watu mle. Sasa niko kwenye kausingizi nachungulia kwenye basi ile kuna nini? Nimekazana sana kuchungulia ili basi limemwijia nani? Nikapiga jicho pale chini, nikaona damu chini, alafu nikasikia ile ile sauti inasema kwamba huyu mtu tunamtaka. Nikasikia sauti tena inasema huyu mtu hamwezi kwa sababu sadaka yake inamlilia. Pale pale nikashtuka, nikasema, nikajiuliza sadaka mimi nilitoa lini? Nikajiuliza sana, sikupata jibu. Baadaye siku zinavyozidi kuendelea, nikasema ina maana kumbe vile tunavyotoa sadaka, unapopitia kwenye shida, kwenye magonjwa magumu, basi ile sadaka inakunenea, inakutetea. Ndio nikapata jibu, kumbe sadaka inafanyaje? Inaongea. Amina. Naishi hapo.
Piga makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inanena kwa kweli. Sadaka inaongea. Na sadaka inaongea. Ukitaka kuthibitisha, waulize washirikina. Waulize washirikina. Ukitaka kuthibitisha. Lakini wenzetu wanaamini sana na kutoa sana sadaka kule ili wafanikiwe. Lakini sisi tuliookoka, swala la sadaka kwetu tunalichukulia la kawaida. Wewe ukisikia sadaka unajua anataka hapa tu. Hapa tu labda mzee wa kanisa anataka hela, hapa labda mchungaji anataka hela. Lakini sadaka ni kwa ajili ya faida yetu sisi, kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya maisha yetu. Kuna mambo ambayo hayawezi kutoka mpaka uweze kuwa mtoaji wa sadaka. Kuna vifungo ambavyo vimefungwa kwenye maisha yetu havitatoka mpaka ufike hatua uamue kuwa unatoa sadaka kwa Mungu. Kuna vitu ambavyo mpaka utoe sadaka ndipo vinapofunguliwa, kwa sababu kuna watu walitoa sadaka kwa ajili yako ili uishi hayo maisha unayoishi sio yako. Hayo maisha unayoishi si maisha yako. Hiyo hali ulionayo sio hali ambayo Bwana anataka uendelee nayo hiyo. Unanisikia? Njoo, njoo ndugu yangu. Sadaka inaongea. Lakini sisi leo tuna bahati mbaya sana kwa sababu tunadharau sana haya mambo. Kwa hiyo kutokana na kudharau kwetu tunajikuta tunaishi maisha ya shida sana, ya tabu. Ya tabu sana, tunahangaika sana kwa sababu ni wanyimifu. Na adui anachokifanya ahangaiki, adui anachokifanya anahakikisha kwamba ngoja nihakikishe wanaenda kanisani kweli, wanahudhuria kabisa, wa kwanza kwenye maombi, kwenye mkesha yumo, lakini huyu dawa yake ili eneo nimfunge, eneo la kumtolea Mungu wake, akose kabisa nafasi ya kumtolea Mungu wake, awe anafanya kila kitu, lakini ili eneo limfinye hapa, kwa sababu akifanikiwa kutambua umuhimu wa kumtolea Mungu wake, atatoboa maisha, atafanikiwa maisha, mtakosa mteja. Kwa hiyo shetani yeye amekuacha, unakuja kanisani, huduma unafanya, kila kitu unafanya, dhambi ya utendi, kila kitu haufanyi kibaya, lakini amekushika hilo eneo kuhakikisha uchomoki, hata ufanyeje uchomoki, uchomoki hata ufanyeje, mpaka uamue leo. Roho Mtakatifu anasema na wewe leo, amua leo kubadilika, ndipo utakapouona mkono wa Mungu. Kila utakachokigusa kitafanikiwa.
Kifanya kitafanikiwa. Alafu uache ile tabia. Sasa ile adui linachokifanya, kwa sababu wewe sikaisha kukamata, si umeisha kamatika, eh? Umeisha kamatika, sio wewe lakini hilo umeisha kamatika. Kwa hiyo linachokufanya linakupa na ile akili ile linaishika akili. Akili. Naomba nisikizeni vizuri sana. Akili linashika. Pap, kanati kamoja linakakamata hivi. Nikikakamata kale kanati kanisani, mchungaji hata asemeje, jamani, una mchango huu. Nimeshika kanati kamoja, kauzi tu kamoja nimekababa hivi. Ta, una mchango huu. Mdomo lako linasema sina. Tukija tunataka tukamtembelee mama nani amefiwa. Sina. Ukitaka kwenda, jamani, twendeni tukafanye huduma sehemu fulani, sina nauli. Jamani, sasa utoaji sadaka, leo siendi kanisani, sina hela sadaka. Jamani, sijui nini nini, sina. Limekushika, yani umekuwa ni kama mwehu kabisa, sina, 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 sina. Umefungwa. Lakini Roho Mtakatifu huu mwaka huu hatutaki kuendelea kuzunguka. Huu mwaka sio kuzunguka, tugeuke. Huu sio mwaka wa kuzunguka. Angalia kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa 36 hadi 40. Msomaji yule wa jana